Karibu sana, karibuni sana.
Asante bwana. Mimi nataka nifahamu kwamba wewe ni mjasiriamali mdogo mdogo au mjasiriamali mkubwa?
Asante. Mdogo mdogo, mjasiriamali mdogo mdogo, kwa maana natokea Ruangwa, kijiji cha Mekenyera.
Ndio.
Natengeneza hizi hapa leki na hizi hapa masmoka kwa ajili ya ufugaji wa nyuki na kutolea asali. Takataka zile, unaweka na mkaa wa moto, unafunika. Ule nyuki unawatawanya.
Labda takataka gani unaziweka huko?
Yote zile kama zile nyasi zile kavukavu na ziweka huko.
Sawa.
Alafu ukishavuna unachukua masega yako ya asali ndio ukavulia hapo. Unaweka kitambaa cha kwa safi, unaweka masega, alafu ina kazi ya asali. Kwa maana mjeka hapo kandamiza inatokea huku chini asali yako inaweza kwa fresh.
Sasa.
Na hii hapa ni mashine ya kupandia ufuta ambayo inaweza kupanda kwenye 1 2 3 4 5 ambayo unachagua mwenyewe.
Ndio.
Unaona ile tundu? Unaona ile tundu?
Eh.
Una set hapa. Una set hapa, unapunguza hapa na unaongeza hapa. Utachia ufuta wako, utafunga. Chenyewe kinaweza kuchimba na kufukia. Sasa tunachimba na tunafukia. Tunachimba na tunafukia. Kwa maana ina jembe huku chini.
Baba, unauza shilingi ngapi mashine?
Hii 150,000. 150,000.
Sawa.
Hatupunguzo. Hatupunguzo wote, tunaongea tu.
Okay.
Na hii ni mashine ya kula mahindi ambayo kama unavyoona. Unaona? Chumvi inatoka huko, mahindi yanatoka huko.
Hiyo baba.
Unaona? Na hii ndio tuokoe muda, na hii ni mashine ya kuingiza hewa machimboni kwa maana air tunafanya compressor.
Ndio.
Unapozungusha hivi, ingiza hewa inachukua madini. Unapozungusha unazalisha upepo na upakia oxygen kwa uchimbaji wa madini. Unaona?
Kwa hiyo na hii
Na pia hiyo ni communication line.
inahusika na nini?
Hiyo ni mafuta kwa ajili ya mawasiliano kutoka chini kuja juu.
Eh.
Kwa mfano hii ni microphone, ongea.
Nataka oxygen.
Nataka unaona?
Nataka oxygen. Oxygen imekata. Carbon dioxide imejaa.
Kwa hiyo ndio kazi yake ndio hiyo.
Kazi baba.
Sema.